Sasa. Hii.
Bro, karibu sana. Mimi nataka nijue umezidi miaka 25?
23 huyo.
Au baba 25 eh? Okay, sawa. So nimebashiri vizuri. Namwona Leticia ananicheke. Pambana na hali yako mama.
Ndio vitu vyake.
Mwijaku kuzungumza na Mr. Right.
Mr. Right, mambo vipi kwanza? Umepoa. Sasa mbeleni mwako hapo kuna warembo, unaona eh? Wamepoa, wametulia. Wako kwa sababu yako. Unachotakiwa wewe, tazama jicho lako kuanzia pale mpaka kwa Nasma. Ukimwona yule ambaye amekuvutia, tulia. Toka mdogo mdogo nenda pale kwa Abigail.
Kamwambia Miguel.
Yes.
Mnongoneze.
Vitu unavyopenda?
Ni vipenta.
Mnongoneze bila kuanza kutumia mic, mnongoneze ni fulani ndo muona nimempenda.
Bila kutumia mic, mic unaweka pembeni.
Bila kutumia.
Chagua tuone aliyeteka moyo wako.
Angalia mdogo wangu, rangi, umbile, urefu, ufupi, maini.
Nini?
Naruhusiwa vyote.
Chagua. Mr.
Zingatia maini.
Right, chagua.
Mwache usimpaka.
Lazima kudekea unatokea kule.
Cha upele mpenzi
Ushamwona?
Miss my.
anasemayo.
Ushamwona?
Sitaje.
Usitaje jina, umeshamwona?
Pazito. Shamuona lakini.
Aya, usiongee, nenda kamnong'oneze pale.
Ushamuona hujamuona?
Kamwambie cha upele wako.
Kashamwona.
Cha upele mpenzi haya yasema. Bro, vipi?
Hey, oho.
Maana kwanza check.
Nishamjua.
Kasema pale.
Po.
Mpigeni makofi Mr. Right.
Aha.
Number 1, number 2, number 3.
Ami.
Hello!
Ami.
Eh.
Warembo 17 waliobaki baada ya Naomi nao wanakwenda kumchagua Mr. Right. Je, wamemwelewa kijana mwenyewe na miaka 25 kabla profile yake ya kwanza? 3 2 1. Kwani ugomvi?
Push
Hey. Jamani ugomvi.
Shani. Shani.
Nasma, hata wewe.
Shani.
Hata wewe.
Sijampenda.
Eh?
Sijampenda.
Yaani hata kumsikiliza hujataka nafasi ya kumsikiliza, kumuona tu.
Sijampenda.
Fuko la hela hilo.
Shani, kwa nini umezima taa kwa haraka sana hivi?
Sijampenda.
Jamani hiyo sijampenda ndo mpaka umpandishe garabi na kumshusha.
Sasa tukaangalie profile namba 1 ya ndugu yetu hapa.
Ya kwanza, yes.
Tujue yaliyomo yamo.
Kwa majina naitwa Jamal Rajabu, ila jina la kutafutia ugali natumia Priva JR. Na umri wa miaka 25. Ni mkazi wa Dar es Salaam. Kabila langu ni Mdengereko. Baba yangu ni mtu wa Rufiji ambaye ndo Mdengereko. Mama yangu ni mtu hapa hapa Dar es Salaam. Kazi yangu mimi ni fundi, kwa Kiswahili fasaha naweza sema fundi laptop. Najishughulisha na mambo ya hardware na software katika chombo chochote cha umeme, ikiwemo simu, kompyuta na kadhalika.
So hiyo ilikuwa ni profile ya kwanza ya Mr. Right. Tayari umeshamfahamu Mr. Right ni nani, anatokea wapi, kabila lake na kazi yake. So tuende kwenye reaction ya warembo ya pili. 3, 2, 1.
Bado ni patupu.
Mbona patupu.
TANESCO.
Dati. Jamaa IT yuko vizuri, eh?
Sina huo mpango
Hauna mpango kabisa?
kabisa.
Alafu mkavu. Wakati anazungumza hao. Leticia, mtende huo. IT akaunti yako ikiwa hacked huyu anadili nayo. Sio tunavyowasumbua hawa. Jamani, nisaidie, simu imebuma.
Simu, akaunti zao za Instagram.
Ehe.
Ni mtoto. Sitaki.
Miaka 25 mtoto.
Kaila, unamwonaje? Handsome.
Hapana, bado sijampenda.
Bado haujampenda. Kwa hiyo akikushawishi unaweza ukaangukia. Si ndio?
Labda.
Sasa tumesikia warembo wote. Nafikiri huu ni muda wa kwenda kusikiza profile namba 2.
Sababu iliyonifanya nipo single ni mwaka sasa umepita. Ila nilikuwa na mpenzi wangu, nilikuwa nampenda sana. Sana tu. Lakini kuna tatizo lilinitokea, nilipataga ajali, mguu wangu mmoja ulivunjika. So nikawa siwezi kufanya kazi yoyote, nikawa sijiwezi kwa chochote, nikawa ni mtu tu kukaa nyumbani. Kwa hiyo mpenzi wangu baada ya kuniona kwenye hali ile alishindwa kuvumilia. Ndipo alienda sehemu sahihi ambayo ameiona yeye. Lakini nachoshukuru Mungu sasa hivi inaendelea vizuri, nipo freshi, napata chochote kitu. Na nimekuja Mr. Right kwa ajili ya kutafuta mchumba ambaye atajitolea kwa ajili yangu na mimi nitajitolea kwa ajili yake na ambaye tutapendana sana.
Ameongea kwa hekima kubwa sana.
Busara kubwa imetumika.
Busara, ametulia, amefocus,
Na ameomba.
Yes.
alipata changamoto, ameinuka na kwa unyenyekevu ameiomba stage hii
Yes. Ndio.
Yeah.
Yes.
ya Mr. Right iweze kumpa nafasi ya kuondoka na mpenzi wake, na amesema
Yes.
Kabla hatujaenda kuangalia reactions za warembo, mimi nampigia chapuo Sasha.
kabisa yupo hapa. Ndio. Makofi kwa Sasha.
Sasha, vaa miwani yako.
Vaa miwani.
Alafu njoo huku.
Imagine uko na mtu wa IT.
Aje wapi? Mbele.
Yeah?
Aje wapi?
Aje hapa mbele.
Ah.
Yeah. Sasha. Nikimwona Sasha na Mr. Right. Simama hapo hapo kwa Mr. Right, mbele ya Mr. Right. Jamani, hebu angalieni hii couple jamani.
Yani ye.
Take a look. Jamani, wamependeza hajapendeza?
Mbona unaendana sana?
Couple za kibabe hii.
Wamependeza hajapendeza? Yes.
Yaani bro, kama huyu sio golden girl wako.
Subiri kwanza. Kwani subiri kwanza.
Eh?
Mna undugu, mnafahamiana?
Hapana. Hapana.
Haufahamu, lakini ungetamani picha hii ingekuwa kwenye kumbukumbu ya maisha yenu, picha hii.
Hivyo vitoto vitafanana na nyinyi wote wawili.
Bro, piga picha, piga picha.
Hebu sogeni hapo mbele. Pigeni hatua kama mbili mbele.
Piga picha.
Sogeni mbele. Mr. Right na nani?
Sogeni mbele.
Sogeni mbele.
Sogeni mbele. Piga picha.
Yeah.
Mtazamaji ambaye anatuangalia hivi sasa, hii picha tunaipost kwenye page ya Hello Mr.
Hapo hapo.
Right, alafu tuambie hii couple wanaendana waendani? I say usipowasha taa wewe Sasha.
Yaani ni wanaendana vibaya.
Big time.
Naomba tusimsiakame Letitia.
Simsakame Sasha.
Sasha rudi. Sasha rudi.
Sasha rudi.
Rudi pale.
Sasha, nikutakia kila la heri unapoenda kuwasha taa eh? 3, 2, 1.
2, 1.
Sasha kakausha.
Up the gate, so sweet jamani.
Damn shit.
Sasha kakausha.
Azima taa, azima taa kwanza tuangalie vizuri.
Hamna taa moja hapo.
Ngoja tujihakiki.
Kaila masha hajawasha. We, amewasha huyu hapa Swema. Taa kwa Swema hapa. Hamna taa hapo.
Hajawasha, hajawasha, hajawasha.
No. Letitia.
Hola.
Hola.
Sasha hola. Jasmine hola.
Dati.
Tamari, ngoja ngoja. Tamari naona anacheka cheka tu. Kila kimwangalia ukaka anacheka cheka. Hebu niambie, unaona haya hapa umemwelewa au mimi?
Hamna haya yoyote, lakini hapana.
Kwa nini mtoto watu kanyosha shati? Kavaa na kizibao. Kapitia changamoto. Na ni IT.
Ni IT.
Hivi vyote sio vya msingi kwako.
Mapenzi ni moyo, mapenzi ni hisia, na hapa nimekuja kumtafuta mwenza ambaye naenda kuunda naye maisha. Kwa hiyo sijaja kukurupuka kutafuta tu mtu kwa sababu namuonea huruma, hapana. Naenda kutengeneza maisha ya baadaye. Kwa hiyo napaswa kuchagua mtu sahihi katika maisha yangu.
Umenijibu mustahabu, yani umenijibu kwa kupendeza vizuri kabisa.
Ameongea yote.
Umeona eh? Unajua wanasema
Hebu Mwijaku ongea na Clara. Ongea na Clara. Jirani yake katoka pale wa kwanza mwenzi. Clara wa kwanza kabisa.
Mwenzio ameondoka hapa. Ehe.
Pacha wake.
Unasemaje?
Mimi kwanza
Zingatia kizibao wakati unajibu.
Ni mtanashati ndio.
Nzuri, kafanania kama walimu wa kwaya, lakini kiukweli naweza nikasema sio riziki yangu.
Mwalimu wa kwaya tena jamani.
Naweza nikasema sio riziki yangu.
Au mwalimu wa math?
Sio riziki yako.
Sio.
Hapa ni wapi? Ulisema tutafika mbali.
Ngoja. Kuna mtende Recho kila siku tunamchukulia poa. Recho mtoto wa watu kapitia changamoto ya kuvunjika mguu.
Recho.
Sijamtamani.
Lakini kumpenda umempenda, hujamtamani.
Sasa kama sijamtamani naanzaje kumpenda? Naanza kumtamani kwanza ndo nimpende.
Kwa vote hivyo.
Sijamtamani, kwa hiyo sijampenda.
Bwana Mr. Right kaangukia chapuo, lakini yuko ambaye alimuona alivyoingia kwa mara ya kwanza. Mimi nafikiri ni wakati wake mujarabu sasa. Kwanza Abigail atutajie, tukishamjua kwa heshima na taadhima tumlete mbele. Anaweza akabahatisha Ndurute akauza maneno yake, mtoto akamuelewa, na usiku ukawa sherehe wa nderemo na vifijo. Abigail.
Kwa mamlaka nilopewa Na Mr.
Abigail. Naam.
Right.
Naam.
Naenda kumtaja.
Ndio.
Golden Girl.
Ni.
Golden Girl bwana. Yeye. Kuna kipindi alilia sana.
Oh.
Alipiga magoti. Baada ya kukataliwa. Akasema au sababu mimi sina nyama.
Atakuwa sha.
Sasa uko kutokuwa na nyama.
Jina lake anaishia na sha.
Akaja Mr. Right leo.
Sha.
Zile nyama ambazo mwingine hakuziona yeye kaziona.
Sha.
Yaani kasema mimi nimeridhika na wewe pamoja na kwamba huna nyama lakini nakutaka wewe.
Kabla hujamtaja mimi naenda kumshika.
Lulu mwache.
Namleta hapa mbele.
25 kwake ni mtoto mdogo sana.
Lulu mwache.
Aje hapa mbele. Nimeshamjua ni huyu kisiki wa msimu huu. Ni kisiki wa msimu huu. Na mnaendana mashallah.
Hapa upande huu.
Njoo kwa huku.
Leticia.
Leticia, nilikuwa nakuangalia kwa haraka haraka. Nisikufiche, Mr. Right amenifanya nikuchunguze na una kitu. Mimi nilikuwa napapatika. Nisikufiche. Sasa Mr. Right, huyu ndio golden girl wako, si ndio? Ulivyomuona, ulivyoingia mara kwanza ulimuona.
Ndio.
Mrembo, Leticia, kijana umepoa, huna heka heka.
Leticia.
Kokote unaingia naye, kokote analala. Amefika hapa.
Na mikono mfukoni kaweka.
Unamwambia nini? Maana hajakuashia taa hata hii.
Moko.
Wala moyo wake hujashtuka. Nakupa nafasi. Uza sera.
Chombeza baba.
Huyo Leticia.
Chombeza.
Wewe mtoto umezaliwa Ocean Road mdogo wangu. Usiwaangushe waliozaliwa Ocean Road, usiwaangushe.
Yes.
Hakuna aliozaliwa Ocean Road akashindwa kuuza maneno.
Bro, kila la heri.
Kazi unayo.
Leticia, wewe ni msichana mrembo sana ambaye kila mwanaume akikuona anatamani kuwa na wewe.
Me too.
Wewe.
Wewe Garabi.
You too.
Najikaza tu hapo. Si show.
Lakini moyo wangu umekuona wewe katika wasichana wote hapa Mr. Right, kwa sababu una kila sifa ambazo yule mwanamke namuhitaji. So ningeomba unipe nafasi katika moyo wako, basi unifikirie kwa nafasi moja ama nyingine, kwa sababu nimetokea kuvutiwa sana na wewe kuanzia muonekano wako, kila kitu, japo sauti sijaisikia, lakini itakuwa sauti ni nzuri sana.
Utaisikia.
Yeah.
Leticia sasa.
Umemaliza
nani hapo Leticia? Leticia unajikuta nani Leticia?
Anaua.
Bro, umemaliza?
Leticia, vile ulivyojisikia wakati mtu amekukataa hapa mbele.
Au unaendelea kidogo? Usiende huko,
Sio atakavyojisikia kaka wa watu.
Usiseme hivyo.
Nisemeje?
Usiseme hivyo.
Kajala. Kumbe ana. Sema hivyo.
Ndio naongea naye.
Ongea naye. Leticia.
Asante kwa kunipenda. Yaani nashukuru sana. Lakini wewe mdogo.
Leticia, usimwambie mdogo, mwambie hivi kwa sababu subiri kwanza. Subiri kwanza. Leticia, usiseme mdogo kwa sababu ukisema mdogo maana yake na wewe ni mdogo na ndio maana umekaa pale kwenye podium.
Usiseme hivyo.
Yani ukisema wewe ni mdogo that means hata wewe ukudeserve kukaa pale kwenye podium kwa sababu umri alionao ndio umri ambao uko nao wewe. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuja kumtafuta mrembo.
Sawa, nimekosea.
Usiseme hivyo.
Yaani nataka mwanaume
Toa sababu ya maana.
Nataka mwanaume mwenye umri wa miaka 30 na
Sasa yani wewe una 25, mimi na 25.
30 kwa gundue nini? Leticia.
30 kuendelea kwa sababu
Akiwa na 30 alafu huku kichwani kukawa ni sawa sawa na 18. Kuna faida gani?
Sihitaji mwanaume mdogo.
No.
Mwenye umri mdogo namaanisha.
Hivi kuna watu wanakuaga lakini kichwani havikui.
Yaani sasa ukiangalia mimi na huyu tunavyoenda wote. Nampeleka nyumbani kweli, yani tunalingana? Hapana.
Mr. Right, una sababu yote ya kujitetea?
Uza sera baba, umesema uselodi wewe. Vipi?
Unajua katika maisha mtu akishaamua jambo lake kwamba amekusudia kufanya kitu fulani, huwezi kumlazimisha, kwa sababu kama yeye ameona hivyo, sina sababu ya kumlazimisha, cause tusije tukatoka hapa nikamlazimisha mambo akawa mengi, alafu sisi watoto wa Ocean Road hizo kodi hatunaga.
Kwa hiyo kwa kifupi Mr. Right, kwa kifupi anachotaka unapenda. Anachotaka unataka.
Namna hiyo.
Si ndio?
Umezaliwa Ocean Road lazima uchangamke. Unakuwa kama sisi wa mkoani bwana, wewe vipi?
Asante kwa kunipenda.
Kamaliza waliozaliwa Ocean Road hizo kodi
hawanaga.
Asante sana Leticia, naomba urudi.
My brother from another mother.
Yeah.
Kitovu chako kimezikwa Ocean Road.
Wauni wote peponi.
Niliwaambia
ST Bongo, nyumbani kwanza.